Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni YouTube channel na ambapo kila siku saa 11 alfajiri tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu, neno la kutuhimiza, neno la mafundisho, maana lengo ni tuwe tukue kwa pamoja, kusiwe na yule atakayerudi nyuma, yule amemfahamu Kristo na amempokea, na zaidi pia tuzidi na kuwavutia wengi kwa Kristo. Yote inawezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na tumekuwa tukijifundisha kutoka kitabu cha Waefeso, kitabu na ambacho ni Paulo, Mtume Paulo anakuwa anaandikia kanisa la Efeso, na anakuwa analiandikia akiwa gerezani. Na hivyo Paulo alikuwa Myunani kama sisi ama a Gentile, na hivyo Paulo anakutana na Yesu, ndio maana anajiita mimi Paulo mtumwa wa Kristo. Na hivyo kuna mambo anatufundisha kupitia mafundisho alikuwa anayaandikia makanisa tofauti tofauti. Na hivyo siku ya leo tunaangalia Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na 21, na Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Baba, sema nasi kupitia neno lako, katufundishe kupitia neno lako, katupe mwelekeo kupitia neno lako, katuhimize kupitia neno lako, zaidi katukemee, katurekebishe kupitia neno lako, na zaidi wacha macho yetu na mioyo yetu ikaangaziwe na hii nuru ya neno lako, na kila giza ndani ya mioyo yetu ikaondoke kwa utukufu wa jina lako. Jitwalie sifa na utukufu milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na mahala tumesoma ni Mtume Paulo anakuwa anazungumza na anazungumza na ili kanisa Efeso. Na mahala tumesoma leo hii, nataka tutafakari. Leo hii nataka tutafakari ahadi mojawapo yenye nguvu sana katika maandiko matakatifu, na ahadi ambayo Paulo anakuwa anaizungumza kwa hili kanisa Efeso, na maana limeandikwa, basi nasi tumeandikiwa pia. Anazungumza nasi kuhusiana ama kupitia hii ahadi. Na hivyo unaona Paulo anasema, basi kwake yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu sana kupita yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya uweza utendao kazi ndani yetu, kwake utukufu katika kanisa katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Hii ni ahadi ya Paulo, na tunaona maneno haya yanatufundisha kweli tatu muhimu kuhusu Mungu, kuhusu sisi na kuhusu namna tunavyopaswa kuishi katika haya maisha. Na jambo la kwanza muhimu na ambalo haya maandiko yanatufundisha ni kwamba Mungu hajawekewa mipaka na mawazo yetu, kwamba Mungu hajawekewa mipaka na mawazo yetu. Mara nyingi sisi kama wanadamu, sisi tuna yale mawazo tunayoyawaza, kuna zile ndoto tulizo nazo, na hivyo wakati mwingine sisi hujidanganya au sisi huona kana kwamba tumemwekea Mungu mipaka kutokana na yale tunayoyafikiria, na hivyo mara nyingi sisi wenyewe humwekea Mungu mipaka, si kwa sababu yeye ni mdogo, bali kwa sababu mawazo yetu ni madogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwa tahadhari. Labda hili ni kubwa ninaloomba Mungu atatimiza.
labda hili haliwezekani na ambalo nalomba. Yaani tunaomba kwa tahadhari, tunaota ndoto ndogo, yaani tunakuwa na mawazo finyu, mawazo madogo na ambayo au tunawaza maisha yetu kwamba ni madogo, mambo na ambayo mengine tunaota tunasema hii haiwezekani. Na hivyo tunakuwa watu na ambao tunamwekea Mungu mipaka pasipo na kujua Mungu hajawekewa mipaka na mawazo yetu, na hivyo tunaomba yale tu tunayoonekana ama tunayoyaona kwamba yanawezekana. Lakini Paulo anasema Mungu anaweza kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya zaidi, si zaidi tunachoomba tu, bali hata zaidi tunachoweza kuwaza. Paulo anatuambia vile, na hivyo Mungu afungwi na fikra zetu za wanadamu, kushindwa kwa zamani au hali ya sasa. Na hivyo kile tunachoonekana kama kile kinachoonekana akiwezekani kwetu, kwa Mungu ni kawaida. Maana Mungu anasema, si mimi ni Mungu wa wote wenye mwili? Je, kuna lolote lile na ambalo nisiloweza na kulifanya? Kuna lolote lile na ambalo ni gumu nisiloweza na kulifanya? Na hivyo mahali ambapo kuna milango iliyofungwa, Mungu hufungua njia mpya, maana hakuna lolote lile na ambalo asiloliweza, na anafanya zaidi ya tuombavyo, anafanya zaidi ya jinsi tunavyowaza. Mwimbaji akaimba na akasema, Mungu anaweza akafanya zaidi ya tuombavyo. Hilo huo wimbo alipata huu ufunuo Paulo anapokuwa anatuzungumzia. Na hivyo pale ambapo kuna upungufu, Mungu huzidisha, maana anaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu. Na hivyo Mungu hajawekewa mipaka na mawazo yetu. Jambo la pili, nguvu za Mungu tayari zinafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jambo muhimu hapa, nguvu za Mungu haziko mbali nasi. Paulo anasema zinafanya kazi ndani yetu. Hii ina maana hauko tupu, hauko peke yako, hauko tupu, hauko dhaifu, haujasahaulika, maana nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yetu. Kama uko ndani ya Kristo, nguvu ile ile iliyomfufua Yesu katika wafu iko ndani yako leo. Na huyu Paulo pia katika kitabu kingine anapokuwa anaandika, anakuwa anazungumza na anasema, iwapo Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu yuaishi ndani yenu, ako na uweza wa kuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa na kuipa uzima tena. Na hivyo kama uko ndani ya Kristo, nguvu ile ile iliyomfufua Yesu katika wafu iko ndani yako leo. Mungu asubiri uwe mkamilifu ili akutumie. Hutumia udhaifu wetu, majeraha yetu na maisha ya kawaida ya wale wanaomwamini. Hata kama unajihisi haufai au umechoka, Mungu anasema hivi, nguvu za Mungu hazitegemei uweza wako, zinategemea uwepo wake. Na hivyo shika hili kwamba nguvu za Mungu tayari zinafanya kazi ndani yako. Hilo ni jambo la pili Paulo anatufundisha kupitia hii ahadi yake. Jambo la tatu ni kwamba maombi yako hayawi makubwa kupita Mungu. Hakuna vile utaomba maombi makubwa kupita Mungu. Mungu mwenyewe ni mkuu, Mungu mwenyewe ni mwenye nguvu. Na hivyo watu wengi huogopa kuomba kwa ujasiri kwa hofu ya kukatishwa tamaa. Maana mtu anaona akiomba hili halitawezekana, na hivyo inabidi aache kuomba, maana anaona Labda fulani yeye alikuwa anaonekana mkuu kuniliko, alifanya hakufaulu. Kwa hivyo unapata watu wengi wanashushika, watu wengi wanakosa kuomba kwa sababu wana hofu ya kukatishwa tamaa. Je, Mungu anaweza akajibu hili? Maana tuko na maswali na tuko na shaka, na hivyo tunaenda kukosa kumwomba Mungu. Wengine udhani maombi yao ni makubwa sana au hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Labda unajiangalia unajiona wewe haufai, labda unajiangalia unajidharau, na hivyo unaona hata ili nikiliomba ni kubwa zaidi, ama ile ndoto unaona ni kubwa zaidi, hata ukiomba Mungu hawezi akaitimiza. La si hivyo, Mungu hakuna lolote lile na ambalo linaweza likamshinda. Lakini andiko hili linatualika kuomba kwa imani. Maombi makubwa umuheshimu Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati unapoomba hayo maombi makubwa na Mungu anajibu, watu wanamheshimu Mungu. Mungu anaheshimika, maana ni Mungu mkuu. Angalia, maombi makubwa, maombi ya imani hujenga uhusiano wetu na Mungu. Maana wakati unapomwamini Mungu unajua anaweza, na hivyo uhusiano wako na Mungu unaendelea na kukua hatua moja na nyingine, na pale unaweza ukawa na mazungumzo na yeye. Si anatuambia njooni tusemezane? Na hivyo hamwezi mkasemezana iwapo hauna imani na yeye, iwapo uhusiano wako na yeye haujakuwa, hautaelewa. Maana wakati mwingine utakuwa na hofu, utaogopa huyu Mungu pasipo na kuelewa ya kwamba ule uhusiano unakusababisha unaelewa Mungu, anakuwa kama rafiki kwako, anakuwa kama baba kwako, na hivyo unaweza ukazungumza na yeye, unaweza ukamwambia yote yaliyo katika moyo wako, kwa sababu imani, maombi ya imani hujenga uhusiano wetu na Mungu. Maombi ya kudumu hubadilisha mioyo yetu, yani persistent prayer, ile ya kuomba kila wakati na unasukuma, inabadilisha mioyo yetu, na hivyo unakuwa mtu na ambaye unamtumainia Mungu, mtu na ambaye moyo wake umeimarishwa. Jana tuliona hilo, moyo wa mtu umeimarishwa. Ukiimarishwa, hata hali zinapokuja utabaki ukiwa na nguvu, maana nguvu zako ziko ndani yako. Na hivyo huenda Mungu asijibu kwa namna tunayotegemea, lakini ujibu kwa upendo. Anakupenda. Kuna maombi mengine tunaomba, lakini kwa sababu Mungu anakupenda huenda hata yajibu jinsi ulipanga, maana akijibu jinsi umeomba yataenda kukuharibu, yataenda kukutoa katika uwepo wake. Lakini naye anajibu kwa upendo, maana anakupenda. Anajibu kwa hekima, maana yeye ni mwenye nguvu zote, yeye ni mwenye hekima na wakati wake mkamilifu. Anajua ikikuja kabla ya ule wakati wake, huenda itakuharibu, huenda itakuondoa uweponi mwake, na hivyo ndio maana anajibu kwa wakati wake mkamilifu. Na hivyo acha kumuuliza Mungu maswali. Labda kuna mambo ulimuomba na akaleta majibu tofauti. Ni kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu alifanya hivyo kutokana na hekima yake. Kuna mengi alifahamu kutokana na lile ombi ulilowasilisha mbele zake. Labda huenda unanung'unika, labda huenda unanung'unika Mungu ajibu maombi, lakini nimekuja kukwambia Mungu ujibu kwa wakati wake mkamilifu. Mungu ujibu kwa upendo, kwa hekima na kwa wakati wake mkamilifu. Na hivyo siku ya leo, omba uponyaji, omba urejesho, omba mabadiliko katika familia yako, katika kanisa lako na maisha yako. Mungu anaweza, Mungu hawezi akashindwa. Na hivyo angalia hapa, jambo la nne tunajifundisha kutoka hapa, utukufu wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anavyotenda zaidi ya mafikra yetu, anataka kujitukuza, anataka ajitwalie sifa. Na hivyo angalia, hatimaye Paulo anatukumbusha kusudi yote ya haya, utukufu wa Mungu. Mungu anapotenda zaidi tunavyoweza kuwaza, watu umtazama yeye, si sisi, kwa maana wanajua hii Benson lazima ni Mungu ametenda.
Na all along, kwa sababu Benson ameishi kumtegemea Mungu, watu watamwangalia Mungu. Utasikia wakisema yule Mungu wa Benson ametenda. Hawatasema Benson ametenda, la hasha, watasema yule Mungu wa Benson. Na hivyo watu watamtazama Mungu, si sisi. Kila ushuhuda, kila ushindi, kila baraka ugeuka kuwa tangazo la uaminifu wa Mungu. Bado Mungu ni mwaminifu, ametujibu, ametenda zaidi ya tulivyoomba, na hivyo hilo linasalia kwamba yeye ni mwaminifu. Unaweza ukamwomba na bado atakujibu. Maisha yetu yanapaswa kumtukuza anapotenda, anapokufungulia hiyo kazi, anapotenda hilo na ambalo hukuwaza, hilo na ambalo Mungu mwenyewe ndiye alikutendea. Anapokutendea basi unamtukuza, unamsifu, na hata wengine wanaokuzingira wanamtukuza. Kwa sababu gani? Utukufu wote ni wa Mungu. Na angalia hapa, baraka zetu zinapaswa kumuinua, na ndio maana anasema baraka za Mungu hazina majonzi, hazina majuto, ni ndio na amina, zouleta furaha, zouleta tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu inapaswa kuleta wengine kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukishika hilo, imani yetu inapaswa kuleta wengine kwa Kristo, na hivyo si sisi kujivutia watu, la hasha. Hapo ndipo tumekosea. Mungu ametupa vipawa, lakini tunajivutia watu. Badala watu tuvutie watu kwa Mungu, tuwaelekeze kwa Mungu, tunawaelekeza kwetu, na Mungu atusamee. Maana Paulo anatukumbusha yote anayatenda kwa utukufu wake. Na nataka kumalizia na kusema hivi, je, ili andiko tumejifundisha siku ya leo, tunaweza tukaishi vipi kulingana na ufahamu tumeupokea? Kwa kuzingatia ukweli huu, tunaalikwa kuota kwa ujasiri. Acha kumlimit Mungu, maana unamlimit na mawazo yako, unamlimit na kile unachokiona, maana Mungu hutenda kile unachokiona. Kwa hivyo tuache kumlimit Mungu, tuote kwa ujasiri, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko hofu zetu. Na hivyo katika ya maisha tuombe kwa uaminifu, kwa sababu Mungu husikia kila ombi. Jambo lingine katika ya maisha, tumtumainie Mungu kikamilifu, kwa sababu mipango yake iko juu yetu, na hivyo tusiridhike na hiyo kidogo, wakati Mungu anataka kufanya makubwa ndani yetu na ndani yako. Nataka kumalizia na kusema hivi, kanisa la Bwana, mtu wa Mungu unayenitazama, Mungu anaweza kufanya zaidi ya tunavyoweza kuwaza. Nguvu zake zinafanya kazi ndani yako, ndani yangu. Maombi yako si makubwa kupita Mungu, na utukufu wote ni wake. Na tuishi kwa imani inayotarajia Mungu kutenda, mioyo inayomwamini kikamilifu na maisha yanayompa utukufu sasa na milele. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, Mungu wetu. Baba, ni asante kwa kutukumbusha mambo muhimu katika haya maisha yetu. Ni asante kwa kutukumbusha kwamba wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkubwa, na unaweza ukafanya zaidi ya tunavyofikiria, sio tu zaidi ya tunavyoomba, lakini zaidi ya tunavyofikiria. Mungu wetu tusaidie, tuache kukuwekea limitation kwa mafikira yetu madogo, kwa ndoto zetu ndogo, kwa kuona kana kwamba ndoto zetu ni kubwa na huenda hautazitimiza. Baba, ondoa hofu ndani yetu na ambao tunaogopa kuomba, tukiogopa kukatishwa tamaa, maana tunaona kana kwamba hautatujibu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie, inua imani yetu, Kuza imani yetu. Mungu wetu, tusaidie na ili tutembee kwa utukufu wa jina lako, na ili tuvutie watu kwako, watu wakakuone kupitia maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, watu wakaje kwako, maana wataona yale umetutendea kwa utukufu wa jina lako. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante maana umekuwa Baba kwetu. Ni asante kwa huyu ambaye alfajiri ya leo Baba anaomba uponyaji wako. Natangaza uponyaji juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Natangaza hayo magonjwa, huo udhaifu umeondoka na huu mzima katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao alfajiri hii ya leo. Natangaza kuwekwa huru kwao, wacha wakawekwe huru na wakatangaze ukuu wa Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tukuka na heshimika milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, Alhamisi hii nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia. Tupatane hapo kesho Ijumaa, na ambapo tutakuwa tunaingia sura nyingine hichi kitabu cha Waefeso. Tujifundishe, na najua jinsi tunavyojifundisha ni vema urudi nawe pia ukisome, na zaidi utazidi na kujengeka kiimani, utazidi na kubarikiwa, nawe pia utakuwa wa baraka kwa wengine, maana najua utakielewa zaidi ya vile nimekielewa. Roho wa Mungu atakufunulia zaidi na utaona maisha yako yakianza na kubadilika. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana. Wakati wote ukibarikiwa, usikose kumtolea Mungu sadaka zako, sapoti yako. Na zaidi, Paulo anauliza, je, kuna ubaya upi tukiwapa cha kiroho nanyi mkitulisha na cha kimwili? Basi hakuna ubaya. Unaweza ukatoa, unaweza ukasema mchungaji, kunywa soda na Mungu atakubariki. Na hivyo unatoa kupitia M-Pesa line 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Na zaidi pia kwenye PayPal ni bnsnmwanza@gmail.com. Toa kupitia majukwaa nimekupa, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, jinsi nimekujuza na kupenda sana, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.